Swala zima la migogoro katika familia baina ya mume na mke, unapotokea ugomvi pale, watu wamekorofishana, mke kapigwa mpaka katoka manundu, akimbilie nyumbani kwao akaseme amuona ile hali, ama akimbilie kwa wakwe zake kwenda kushtaki yale ambayo yamemkuta.
Ndio.
Karibu.
Kiukweli labda hapa Damwanne nikuulizie swala moja. Unazungumzia kwamba mume na mke, tunazungumzia mahusiano ya mume na mke,
Yes. Yes.
Ndoa.
sio ya ndani ya ndoa. Na hapa tunazungumzia kwamba ugomvi mkubwa au kosa tu lolote limekukuta, yani mtu amekuudhi.
Sisi tu kwanza swali kabla hatujaenda kwenye hilo tuulize hapo Paul kusema ni lazima kila ugomvi ufike kwa wazazi?
Ndio. Hapana. Na ndio maana nilikuwa nataka kujua kwanza, hapa tunazungumzia ugomvi tu wowote au labda mtu ameumizwa nini.
Yaani ugomvi ule ambao sasa unatakiwa kufika kwa wazazi.
Yaani ugomvi ambao tumeshindwa kuelewana.
Ndio. Kitu cha kwanza ninachopenda mtazamaji afahamu ni kwamba ugomvi wa mke na mume, tunapozungumzia mke na mume, kwanza kabisa kimantiki hautakiwi kufika popote, mnatakiwa muumalize nyinyi wenyewe, kwa sababu nyinyi ni mke na mume. Mnapoitwa mke na mume ni mwili mmoja, vichwa vimoja.
Mwili mmoja.
Lazima, si kwamba nyinyi mko kama vile mko tusijue Al-Qaeda sijui Makosovo, hapana. Mko ni wapenzi, mna mapenzi, mnaelewana, mnazaa, mnachuma, mnajenga. Ugomvi ni kama ibilisi, ni kama shetani unafanya kutokea, lakini nyinyi mara zote mnaelewana na mkajenga yenu. Sasa kama ni hivyo, upo muda mnapokuwa limetokea mzozo wa aina yote, ni tatizo, hebu kwanza wakati ule achianeni, alafu jaribuni kutafuta muda, limalizeni nyinyi wenyewe kwanza. Yaani kwanza kabisa tunashauri hilo. Haya mpaka kuja kutoka sasa, kabla sijazungumza kwamba ikishindikana atafutwe nani, ukazungumze kwa nani, ukashtaki kwa nani, lakini kwanza tunashauri ugomvi wa mke na mume, hebu jaribuni kwanza nyinyi wenyewe kukaa chini muumalize, kwa sababu si kweli kama saa zote nyinyi mnagombana. Hapana, nyinyi mnaishi vizuri ndani ya nyumba, na ndio maana mkaitwa mke na mume, na mlichaguana, hamkulazimishwa. Kwa hiyo kwa nini hamwezi kutafuta muda, mume wangu au mke wangu, hivi hili ni vipi? Hivi hili ni vipi? Kwa sababu wakati ule mna hasira, hebu mmoja ajifanye kuwa mjinga, alafu baadaye mkae chini mjue nani amefanya nini, mmeteleza wapi, mmekoseana wapi, halafu muyajenge wenyewe.